Wewe ni wa Kyela. Kyela sehemu gani pale?
Ya, mi pale Kyela mjini.
Kyela mjini.
Eh, kule.
Umezaliwa pale, umesoma pale, umekulia pale ama?
Ya, mimi nimezaliwa nani? Ukonga, ni Dar es Salaam. Ya, so nikaja Mbeya pale Kyela, darasa tulihamia pale darasa la tatu. Ndio nimesoma pale Kyela mjini. Baada ya kumaliza shule nikawa nimeondoka. Nikaenda Dar es Salaam. Yeah.
Kwa msanii yoyote labda wa nyanda za juu kusini huko huko, akitaka kufanya kazi na wewe utaratibu kwaje?
Ya, utaratibu wa so simu zipo, tunaweza tukaongea kwenye simu. Wako wengi wanafanya kazi na mimi, wengine wapo Kongo.
Okay.
Yeah, kwa tunawasiliana kwa yeah.
Mpaka Kongo ndugu yangu.
Wapo.
Kwa hiyo nchi za nje wanakuona ndugu yangu.
Mimi bosi wangu yuko Marekani.
Okay.
Ya, bosi wangu mimi naanza tu hivi tu tukawa nafanya naye yuko Marekani, lakini kuna mtu ambaye nilikuwa nasimamia yupo huku, yupo Dar es Salaam pale Sinza, ndio kwa yeye ananisimamia. Lakini tuka mambo hapa na pale, sasa mimi kwenye movie sana nataka nipate sehemu nyingine. Movie nafanya pia, lakini na music pia nafanya. Kwa hiyo nikaona sasa nimesema sasa hivi nimesema acha mambo, mbona unawahi mbele afu una hata nauli unai gari kwa mbele.
Unaimba?
Sikia. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunafanya vyote, ila wako watu wengi, wako wengine huko Kongo. Wewe unataka kufanya kazi na wewe nafanyaje? Wewe unataka kuja Kongo ba nauli kiasi gani kutoka huko hadi huko? Kwa hiyo ni mawasiliano kati ya mtu anataka kufanya kazi, mimi tunaongea tu kwenye simu. Yupo wataongea na meneja yangu, bwana nataka kufanya kazi na ZUWENA, inakuwaje? Wataongea, wataelewana naye hapo fresh. Akiingia pa Instagram yangu pale, akiangalia kutana na namba ya simu, anapiga simu kama anataka kufanya kazi kweli, simu zipo, tutaongea biashara. Yeah.
Nikushukuru sana ZUWENA. Au kuna chochote unataka kuambia wadau wako?
So nasema tu wadau wangu mimi nawapenda sana, ila watarajie kitu kizuri sana kinakuja kwangu na kwa mume wangu mtarajiwa Ambulance Amos. Ya, wakae kwa kutulia. Ya, support ni kitu muhimu sana. Tunawapenda sana, Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Diamond alimtoa ZUWENA mpaka leo anapata makolabu ya kimataifa. Can you imagine bana? Leo kupitia SDP Update tumezungumza naye na umepata mambo mengi au vipi? Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe na kuendelea kuwa nasi hapa hapa YouTube. Mimi ni Vocalizer, behind the camera is Omar the Don.